Mama ujambo? Unaitwa nani mama? Mariani Joseph Mayala. Ujambo, naendeleaje? Unatoka Morogoro au unakaa wapi? Unaishi Morogoro. Basi Mariamu, Mungu akusaidie upone. Hii hapa hela basi itakusaidia. Mimi naitwa Magufuli. Haya, Mungu akujalie upone haraka Mariamu. Haya, jamani poleni sana. Haya.
Sister
Jamani hamjambo? Marahaba, habari zenu? Unaitwa nani mama? Agata. Unaendeleaje Agata? Hii hapa basi itakusaidia Agata kuwa unakula hapa chakula na nini. Mungu akusaidie. Na huyu anaitwa nani? Lea nani? Asher. Lea Asher, hii hapa hela mama itakusaidia. Mungu akutunze na mpone haraka na kuwekea hapa kwenye kifua mama. Jamani madaktari na manesi tunawashukuru sana. Mko wangapi hapa madaktari na manesi? Nani kiongozi wenu? Haya, njoo basi sogea rafiki yangu.
Sister in charge.
Mbona mnanikimbia?
Tunamwita mheshimiwa anakuja in charge.
Mwache tu hata huyu huyu. Haya, hii hapa shilingi milioni 1. Mtagawana manesi na madaktari. Siwahongi, ninawapa kwa huduma nzuri mnayofanya na Mungu awasaidie sana. Kwa hapa mlioko hapa. Mungu awajalie sana. Tunawashukuru, mnafanya kazi ya Mungu. Asante sana.
Huyu ndio sister in charge wa block.
Sister, ujambo sana. Jamani, poleni sana. Wewe ni Saitani? Wewe sio Saita Sayua. Wewe ni Mmasai? Nani? Mkisi. Basi vizuri sana. Ziwa Nyasa. Jamani, asanteni. Mungu awajalie sana jamani. Tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa. Mungu awajalie sana. Mungu atawalipa. Haya, asanteni sana. Hamjambo sana. Jambo sana.
Sasa tutaelekea ICU na wagonjwa tulishawaleta.
Wako wangapi ICU?
Kwa ICU wako saba.
Jamani, hamjambo sana.
Tumekuja asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kuwapa huduma na kuwafanyia dressing,
Ndio.
lakini pia wote wana au waliko hapa wanahitaji kupumua kutumia mashine.
Ndio.
Kwa wote hapa tumeweka kwenye mashine na watatu ambao wako kule.
Ndio.
Wawili ambao tumeweka juu hao hawahitaji mashine sana, kwa hiyo tumeweka kwenye oxygen tu kawaida.
Ndio.
Na hao wote average umri wao miaka 28, yule ni 50, wote ni wa kiume.
Majina yao unayajua? Huyo jina, kwa mfano huyo jina lake nani? Huyo jina lake nani? Taja tu jina.
Huyu ni Alois.
Alois nani?
Mponzi. Alois Mponzi. Yeye ni miaka 26.
Alois Mponzi. Huyu
Kulwa. Kulwa nani?
Kulwa Dominic.
Yuko wapi Kulwa Dominic? Yule wa pale Omari nani?
Omari Abdalla.
Anaitwa Omari nani?
Abdalla.
Huyo pale Ramadhani Yusufu. Na huyu hapa Ramadhani Ali. Kwa hiyo dokta, hapa wako watano na kule juu wako,
Watano. Kule juu wako wawili, tuna ICU ya kule wako wagonjwa watatu.
kwa hiyo jumla wako 10 ndio wako ICU.
Wako 10. Wako ICU.
Progress zao baba?
Ndio tumewapokea, walikuwa vibaya, lakini bado ndo tunaendelea.
Basi. Ndio.
So wengi tumewapokea pia asubuhi.
Ndio.
Hatuwezi kusema sana, lakini tumewapokea kwenye hali mbaya kidogo.
Ndio.
Sababu wengi waliko hapo wameungua, tuna percentage ya mwili wao ni zaidi ya asilimia 80 ambao wameungua. Kwa mfano huyu ndio ameweza kudress, ameungua asilimia 90 ya mwili mzima, lakini pia wameungua pia ndani kwenye njia ya hewa na njia ya chakula. Kwa hiyo ndio maana wanashindwa kupumua, tumeweka kwenye mashine.
Jamani, tunawashukuru Dokta na manesi kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuwahudumia watu. Mungu awajalie sana, msikate tamaa, endeleeni kuwahudumia, mnafanya kazi ya Mungu. Tunawashukuru sana kwa juhudi hizo mnazozifanya, lakini tuendelee pia kumtanguliza Mungu mbele tukiwaombea wagonjwa wetu, kwa sababu tunajitahidi sisi nguvu zetu, lakini nguvu za Mungu zinahitajika sana sasa hivi katika kuwaponya wagonjwa wetu. Nilikuwa na hela hapa dokta, na shilingi hii hapa, shilingi la milioni 2 ya pesa nyingi, milioni 1 weka na hii basi, zimefika milioni 2.
Asante.
Milioni 1 iwasaidie wagonjwa ulionao, hata wana mahitaji yao.
Asante.
Milioni 1 nyingine iwasaidie na ninyi madaktari na manesi. Saa nyingine mnaweza mkawa mnahitaji juisi, saa nyingine mnashinda hapa mnafanya kazi usiku kucha.
Nashukuru.
Sijawahonga, ila nimeona niwape hii.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Asante, nashukuru sana.
Tunawashukuru sana. Kwa hiyo nyingine iwasaidie wagonjwa wanachohitaji na nini, mnawakimbia mnawanunulia. Nawashukuru sana. Unaitwa Dr. nani?
Elisha Osati.
Osati.
Yes.
Haya.
Ndio rais wa MIT kwa sasa hivi.
Aha, basi vizuri sana Mheshimiwa Rais. Jamani manesi, asanteni sana. Asanteni, Mungu awajalie sana. Mtanifikishia salamu kwa wagonjwa na Mungu awabariki sana. Haya, tunawashukuru sana. Muhimbili mnafanya kazi nzuri sana. Dokta, mna wagonjwa wangapi hapa?
ICU ya pili.
Kuna watatu na kuna wengine wale ambao tumeweka emergency
Jamani, ya mgonjwa, madaktari na manesi, hamjambo? Poleni na kazi kubwa mnayoifanya ya kuwahudumia wagonjwa wetu. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayofanya.
Hapa tuna wagonjwa wanne, huyu ndo kaingia sasa hivi.
Ndio,
Na kwa hiyo tunao 11 sasa, kwa sababu katoka emergency ndo kaletwa hapa.
ndio,
Kwa hiyo kama unavyoona tunaendelea na kufanya hizo dressing.
ndio,
Hao wengine ndo wanamalizia, wataendelea na huyu. Lakini kama nilivyosema, wote walioko hapa ni vijana miaka 20, 30.
ndio. Huyu anaitwa nani?
Lakini naitwa nani?
Ismaili nani?
Angalia file.
Na huyu
Huyu ndio ameingia.
Huyu ameingia, unaitwa Halifa Juma.
na yule kule
Na huyu
Saidi nani?
file lake
Saidi Ali Maulidi.
Huyo Saidi Ali Mauridi, yule
Huyu anaitwa Gladina Sosi Balunka.
Blandina Sosi, Blandina Sosi.
Bladina.
Ndio huyo huyo majina yake matatu.
Ndio, yataje basi yote.
Anaitwa Gladina Sosi Mbaruka.
Baruka.
Aha. Na huyu hapa majina yake yote matatu.
Huyu ni Alifa Juma Idi.
Eh?
Alifa Juma Idi.
Ndio, na yule
Huyu hapa anaitwa
Sasa Ismail nani?
nani?
Ismaili yuko hapo. Sio hapo. Anaitwa Ismaili.
Ila hapana.
Naitwa Ismail Ali Mvanda.
Aha. Haya. Basi dokta, tunashukuru tena.
Asante sana. Tunashukuru kwa
Kwa hiyo mna manesi wangapi
in charge.
Kwa sasa hivi moja, mbili, tatu.
wanaoshughulika hapa ICU? Mpaka waite wahesabu profesa.
In charge
Leo tuliomba nguvu ya ziada.
Ndio, wako wangapi? Ndio hizo.
tumeongeza
Kawaida tulikuwa na manesi 8,
Kwa hiyo leo mko wangapi?
lakini tumeomba kuongezewa nguvu.
Kwa hiyo mko 11 na madaktari
Madaktari tuko watatu, lakini tumeomba wenzetu wanakuja pia kutusaidia.
Aha. Haya basi vizuri. Basi nawaongeza milioni 1 nyingine ya kuwahudumia wagonjwa pamoja na madaktari na manesi.
Asante sana.
Sawa dokta.
Nashukuru.
Mtajua.